Mambo vipi mtazamaji wa Mkufunzi Mpole Television, na leo tunakaribisha tena katika mada nzuri pendwa katika mahusiano. Nataka nikwambie bana, ili uvijue viashiria ambavyo huyu mtu utajua una date naye au uko naye katika mahusiano, alafu yeye yuko kwa ajili ya financial. Ya mtu huyu kama atakuwa yuko kwa financial, sisi tutakuwa tunamuita gold digger, yani mtu ambaye anachimba dhahabu. Huyu ni mtu ambaye anaendeleza uhusiano na mtu hususan ni kuchukua pesa au utajiri wake. Mtu huyu huwa hana hisia za kweli au kumpenda mtu kwa kumaanisha na mwenza wake, badala ya lengo lake katika mahusiano huwa anachukua utajiri wa mwenzake. Wakati yoyote kati yao katika mahusiano anaweza kuwa anawinda tu pesa za mwenzake. Mara nyingi kuna dhana kwamba kama mtu ameoa au kuolewa na mwenza wake mwenye umri mkubwa sana kumpita, yeye ndiye anafuata pochi. Ni mbinu tu inatumika sana kumchuna mwenza wako. Ni kuomba kutalakiana baada ya kuishi naye kwa muda, kusubiri age dunia ili kurithi mali na njia halali za kisheria, ama kuendelea kwenye mahusiano. Unatakiwa kuwa makini ili kuhakikisha umefanya ile kwa kutimiza lengo lake. Na sasa naenda kukupa zile dalili ama kuonyesha kwamba mwenza wako amefuata pesa. Aina hii ya watu kama nilivyoeleza hapo mwanzo, wanaweza kutumia mbinu mbalimbali kutimiza malengo yao, lakini kuna dalili fulani tu utaziona zinaweza kuashiria kwamba yupo kujinufaisha kihela. Dalili ya kwanza kabisa, huwa anapenda vizawadi vya bei ghali. Unajua kuna wanawake wengine bwana wanapenda zawadi za bei ghali, lakini unajua kabisa ukiona mpenzi wako anapenda zawadi za bei ghali ambazo wewe huziwezi au labda hizi zitakuwa zinakuumiza fulani, basi ujue mwanamke yuko kwa ajili ya hela au huyo mwanaume yuko kwa ajili ya hela. Kwa sababu wakati wa kufikiria pengine zawadi nzuri kwa mpenzi wako inaweza kuwa maua au kumtungia shairi, huwa kwake hazina maana, na kukifuatilia kwa makini, wakati unampa unaanza kukutana na makunyanzi usoni, ishara ya kujifurahisha, au hata akakuuliza moja kwa moja, mpenzi, kati ya zawadi zote umeona uniletee? Bwana, unatakiwa kuwa makini sana na watu. Unakuta mtu huyu anapendelea zawadi zenye thamani kubwa sana, mfano pesa, magari, nyumba na kadhalika. Na sababu nyingine ya pili, huwa wana shauku isiyo ya kawaida kutaka kujua hali yako ya kifedha. Ni kawaida sana kwa watu walio kwenye mahusiano ya uhakika au ndoa kutaka kujua hali ya kifedha ya mwenza wako. Hata hivyo, ikiwa mtu ataanza kukuhoji unapata pesa ngapi kwa mwezi na kile ulichonacho benki siku ya kwanza au ya pili ya kukutana, hiyo inaweza kuwa ishara tosha kuwa umekutana na mpenda pochi wala huna mpenzi kwako. Yaani unakutana na mtu kwa mara ya kwanza afu anakuambia vipi, una benki una shilingi ngapi? Hiyo ni mbaya. Sababu nyingine bwana ni hakuna siku hata moja atalipia matumizi yoyote. Kuwa na uwezo wa kulipia bili au angalau ya kitu kimoja, hakuna uhusiano wowote wa kuwa tajiri. Ni kawaida kutaka kutumia pesa zako kwa wale ambao unawapenda, lakini pia huwa na ule moyo wa kuonyesha kwamba mwenzangu amenunua hiki, wacha na mimi ninunue hiki, inapendeza zaidi. Kuna watu ambao hawawezi kununua kitu kabisa, yani utajua tu kwamba hawakupendi. Ikiwa yeye ndio wa kutoa tu, kununua kila kitu, hata vile ambavyo unajua una uwezo wa kununua, anaweza akajiuliza, ikiwa ni hivi wakati tunachumbiana, je, tukioana itakuwaje? Na ikawa ndio njia rahisi ya kumkamata aliye kwenye mahusiano kwa sababu ya pesa. Sababu nyingine, unakuta mtu anakuadaa kwa mapenzi, kwa sababu hao watu wapo kwa lengo la kupata pesa. Watatumia uzuri wao, maumbo yao na hila zingine za aina ili kupata wanachotaka. Wakati unafikiria kujiendeleza kwa mambo mengine, wao wanashughulikia swala la kuwa unataka kujikomboa zaidi kimaisha badala yake. Wanafuatilia kwa karibu namna unavyoweza kuwa na kuvutia zaidi. Warembo kujinunulia vipodozi vya ghali, nguo za kifahari, mikoba mikononi inayotamba fasheni na kadhalika. Watu hao kwanza wanakuwaga wanathamini sana hadhi. Hao watu wa gold diggers wanataka kutambulika kama matajiri, kwa sababu lengo lao la mwisho ni kupata pesa au angalau kuonekana kwamba wao ni wa hadhi ya juu katika jamii. Katika fikra zao wanaamini kwamba pesa ndio kila kitu maishani na ndizo zinawezesha kupata umaarufu na kuwa na nguvu katika jamii. Pia wanaweza kuwachukia wale wanaoishi maisha ya chini na kuwadharau. Iwapo utaona kama dalili kama hizi, pengine unaweza kwa sababu ya kutathmini tena uhusiano wako wa kimapenzi. Sababu nyingine kuu, hawa watu siku zote hawana pesa. Kuna wale ambao siku ya kwanza wanapenda kujaribu maji, waje hapo kunaingilika au nisonge mbele. Wana matatizo kila siku. Leo mpenzi, gari imeharibika njiani, nisaidie pesa, nibadilishe tairi, na wanahitaji pesa kadhaa kunirekebisha. Kuwa makini, kwa sababu mara nyingi wanajaribu kuweza kununuliwa kile wanachotaka na kutathmini hata pesa zipo au vipi, ikiwa ni mahusiano mapya na hajafanya utafiti wake wa kina. Siku zote mtu akiwa ana jukumu, sio kila wakati atakuwa anaomba kufanyiwa hiki na kile, kwa sababu ni ishara ya kutowajibika au kutafuta pesa kwa mwenzie. Na hata kama kuomba, unaweza ukauliza tu. Na hata ni kuomba, unaweza ukauliza ikiwa anacho akukopeshe kuonyesha utu uzima.
Dalili zinaweza kuwa nyingi mno kiasi cha kutoweza kutaja zote moja baada ya nyingine. Ukweli ni kwamba suala la mapenzi ni la mtu binafsi, hakuna mtu anaweza kulizuia, ila hata huko katika hali gani unatakiwa kuwa makini, hasa pale unapotaka unatafuta katika mahusiano kudumu, usije ukajuta baadaye, maana mtu ulionaye unaweza kuwa sio sahihi kwako. Basi ndo hapo ambapo nilikuwa nataka kukujulisha siku ya leo, usije ukaingia tena kwenye mahusiano ambayo unafikiri huyo mtu anakupenda na kumbe anapenda hela. Kama nilivyosema ya kwanza, kama nilivyosema hapo awali kwamba nilikuwa nakutaka kukupa vitu ambavyo wewe ulikuwa huvijui. Basi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hizi. Asante sana na nashukuru kwa kuwa nami. Nilikuwa naitwa Victor Elias, OKAZ Pan, all the way we do this for the moment of the love. Kwa heri, siku nyingine tutakutana tena.